Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko na AUNTEZEKIEL. Kwa kweli maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya AUNTEZEKIEL kumtetea Paula kwamba wakina Rayvanny pamoja na Harmonize wamekosea sana
Mama ya Kuki. Kwa alichokifanya.
kwa alichokifanya kumbemenda yule mtoto. Hapa ni kumbemenda eti?
Bemenda,
Mwanamke akiwa na mwanaume mdogo, si ndio anasema unambemenda?
kitu kama hicho.
Je, mwanaume akiwa na mwanamke mdogo ni kumbemenda tu?
Sasa mwanaume sasa hapo sijajua ni si inakuwaje.
Kumbemenda maana yake si unampa vitu ambavyo vitamfanya Dubai. Umeelewa?
Anaweza kadumaa. Sio kama ndo anakuwa.
Eh.
Mwanaume kana unaona vitoto vidogo unakuta vimeshakuwa kwa sababu kaanza, unasikia ni kaanza wanaume mapema sana. Unaona kuwa mkubwa sana.
Ah?
Unaona mtoto mdogo akianza mapema anakuwa.
Kwa maana yake wanamkuza haraka.
Hapo wanamkatalisti, yani wanamspeed up the rate of chemical reaction. Wanamchochea.
Sasa AUNTEZEKIEL bwana ameweza kusema kwamba Rayvanny pamoja na Harmonize kitu ambacho amekifanya sicho. Ni kwamba Juma Lokole ameposti hapa picha ya Paula akiwa bado ni mdogo na kuja kusema kwamba bado wanataka kumfanya kama ni mtu mzima mwenzao.
Okay.
Jamani, hii dunia. Yani kwamba Juma Lokole ameposti kakiwa ni katoto kadogo.
Sio. Akawa bado kabinti.
Sasa AUNTEZEKIEL akaja akasema kwamba kwa umri huo, lakini bado kuna baadhi ya watu wanataka kumfanya kama mtu mzima mwenzao.
Mtu
Manake Rayvanny pamoja na nani?
Wote ambao walikuwa wanamhitaji mpaka sasa hivi. Huenda tukiachana na kina Rayvanny na Harmonize, pia kuna watu ambao walikuwa wana mafikirio, ni wanaume wakubwa kabisa, wanaume wana matumaini, sasa mimi Paula lazima nimpate, yani Paula lazima nimpate. Kwa wanaume wote wale ambao mnafikiria fikiria hivyo na wale ambao mpaka sasa hivi wana skendo hizo wamesikika kina Rayvanny na Harmonize, bado tamaa za nini kwa mtoto mdogo kama yule?
Msimfanye kama mtu mzima mwenzenu, bado ule ni mtoto mdogo sana.
Msijifanye kama vile kwamba hapa mshakuwa mnamharibia kizazi.
Sasa baada ya AUNTEZEKIEL kusema hivyo, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba wanaomfanya hivi ni mama yake ndo ameruhusu ili jambo lifike kwenye mitandao. Wangedili kifamilia, Harmonize angeadhibiwa kifamilia vile watakavyo wao kama familia. Kwani kuna familia ngapi zimepitia misukosuko kama hii? Jamani, tuweni makini na ulezi wetu, tusilewe sifa. Huyu mwingine anasema kwamba AUNTEZEKIEL, we naye ni mbea, wewe mbona unambemenda Kusa?
Kama naye Kusa ni mdogo kwake kulingana na kwa mtazamo.
Ni mdogo kwake. Umeweza kwamba AUNTEZEKIEL siku hizi unajipendekeza wewe, punguza kidogo basi.
Kwa nini tena anajipendekeza?
Hapo sasa.
Unajua AUNTEZEKIEL anasifa na bifu na kina Wolper. Si ya madeni sima ni nini? Niliona
Na Juma Lokole anasema asiwalipe.
asiwalipe. Niliona nani? Niliona alikuwa anafanyiwa interview nani huyu huyu amefungua bar. Ana bar yake huyu AUNTEZEKIEL.
Naam.
Akawa anaulizwa kwamba ni ya kwake sasa kaboresha, katengeneza ya mazingira yamekuwa fresh sana.
Ile bana sana toka zamani. Kaboresha, okay.
Kwamba vipi, naona sifa imebadilika sana hapa AUNTEZEKIEL. Vipi? Au pesa ndo ile ambayo wanaoipigania? Akasema ya na yenyewe inaweza kuwa imehusika, kwamba na yenyewe pesa inaweza kuwa imehusika, maana yake hapo ni kuwaumiza zaidi. Yaani umechukua hela yetu umekuja kuweka kaza kwenye issue zako. Inaweza kuwa na yenyewe inaweza nikasema imehusika. Kwa maana yake yani hapo kama kwenda ndo msikafu na mdai, alafu nasikia mwenzako akapiga hatua akatengeneza kitu na kinasifiwa kimependeza, lazima utoe nyongo, yani unalia kabisa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba AUNTEZEKIEL sasa ana utoto gani huyo? Na wewe kutwa kukaa uchi kwa madanga, kwamba na yeye kutwa kukaa uchi kwa madanga mama yake.
Madanga wa mamake.
Yani kwamba ana utoto gani Paula kutwa kukaa uchi kwa madanga ya mama yake.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Huyu mwingine anasema kwamba AUNTEZEKIEL wewe naye unaongea kwamba wewe naye unaongea nini kumfanya mtu mzima, kwamba wewe naye unaongea nini kumfanya mtu mzima, au yeye ndo anajiweka mtu mzima? Acha unafiki, lipa hela za vikoba. Kitu gani kwamba lipa hela za vikoba kitu gani cha ajabu bwana kwa Paula? Okay, kwamba yeye si kwamba wanamfanya mtu mzima, ila yeye ndo anajiweka.
Ila yeye ndo anajiweka kwamba mimi mtu mzima nayaweza mambo.
Jamani, kana kwamba
Nayaweza mambo kwa hiyo kwa yule anitiaye nguvu. Hatari sana.
tunayaweza mambo. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo AUNTEZEKIEL mtu mzima huyo kwio. Huyu mwingine anasema kwamba AUNTEZEKIEL kaa kwa kutulia, ni Ambalulu Voice. Kwa sasa kwamba AUNTEZEKIEL anajifanya mwenyewe na wewe ujifunze sasa. Kwa sasa kwamba AUNTEZEKIEL kazidi kutoka na wanaume, so ndo akome. Kwa sasa kwamba AUNTEZEKIEL kajifanya mwenyewe sisi kwamba kajifanya mwenyewe, sasa watu wafanyeje? Kwa sasa kwamba AUNTEZEKIEL, we mbona unaishi na Kusah, si mtoto mdogo yule au hujui? So kazi yenu mmesha kwamba mmerisisha mpaka kwamba so kazi yenu mmerisisha mpaka watoto, so acha na yeye ajiweke kiutu uzima kama Kusah alivyojifanya ni mtu mzima.
Kwa maana yake kwa hiyo hapa imemgeukia yeye aliyekuja comment kwamba huyu hapa naye ameamua kujiweka kiutu uzima kama Kusah alivyojiweka yeye ni mtu mzima kuwa na wewe.
Kwambia hapa kesi imemgeukia.
Kwa maana yake umwache mtoto watu enjoy. Mtoto watu wale burudani kama anavyo enjoy Kusah.
Lakini Kusah anasema pia kuwa na mtu mzima raha.
Nani Kusah? Lakini yeye pia AUNTEZEKIEL alisema kwamba Kusah ni mkubwa. Anasema
Yaani yeye AUNTEZEKIEL anakiri kwamba Kusah anamzidi umri, lakini si mdogo kama
anamzidi, sio mdogo kihivyo watu wanavyofikiria kwamba labda anamzidi hata miaka hata 20 hata 18, gap tu la miaka kadhaa, lakini sio kwamba ni mdogo kivile. Lakini kuwa na mtu mzima pia ni vizuri pia kwa sababu anakupa mawazo.
Kusah wa 94.
94 kwa na miaka kama 27.
27.
Huyu hapa kitambo sana sema na kitu.
Yeye ana 30 sijui ngapi.
30 kama
Mama atajitungua.
anamzidi gap kubwa sana. Lakini mwanamke pia nakuta mwanamke pia naye anaenjoy ule kuwa na kijana.
Damu inachemka.
Damu inachemka nini fresh.
Za wazee hawa ndio wanajiita masponsor hao, unakuta damu zao zile.
Lakini mwisho wa siku kijana anaweza akaamua kutembea akasema mimi napiga chini huyu bana. Kwa sababu nishapata naye mtoto, ni kwani shilingi ngapi nini? Na Kusah, sasa naye Kusah Ruby mtoto huyu, nani mtoto? Afikia mtu anajua anamlea kivyake.
Kwa sasa kwamba AUNTEZEKIEL, dunia hii mbaya sana kweli, wamembemenda mtoto wa watu bwana. Kwa sasa kwamba AUNTEZEKIEL ana utoto gani? Kisha kasha eti kasha jamani. Kwa sasa kwamba AUNTEZEKIEL nani, kwamba nani sasa sisi au Rayvanny na Konde Boy? Sisi hatumo bwana. Kwa sasa kwamba AUNTEZEKIEL kama wewe unavyombemenda Kusah. Kwa sasa kwamba AUNTEZEKIEL anataka mwenyewe ambaye kataka eti anataka mwenyewe. Kwa sasa kwamba AUNTEZEKIEL mamake ndio anataka haya mambo. Anasema haya mambo si wangeamaliza tu kimya kimya jamani. Sasa wananzengo sisi anatuhusu nini? Kwa sasa kwamba AUNTEZEKIEL wewe mwenyewe bado una mtoto aliyezaliwa. Nyani au ni kundule. Mwingine anasema kwamba AUNTEZEKIEL unajikwarura na wewe wenyewe wazazi ndio mnawafanya watoto wenu wawahi kukuzwa. Anasema kuvunga kwamba kuvunga mnawapenda sana, wakianza kuharibika ndio mnajiaibisha. Eti mwanafunzi mara eti wanafunzi mara watoto. Kuna watu ni maarufu wana hela kuliko nyie, lakini hawawezi kuta wanaweka watoto wao kwenye mitandao. Anasema jifunzeni kulea watoto wenu vizuri bwana, majukumu mnaojipatia ni mazito sana. Huyu mwingine anasema kwamba utu uzima anaupenda, ndio maana amekubali kuwa na Rayvanny pamoja na Harmonize.
Na Harmonize.
Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.